Una deni la Ramadhan na unahitaji kufunga sita. Je, utaanza sita kisha ndo ulipe deni ya Ramadhan au utalipa deni ya Ramadhan kisha ndo ufunge sita? Hili ni swali wengi amejiuliza, utakapofaidika basi mfaidishi na mwingine. Umesikia fatwa tofauti tofauti kuhusiana na hili. Kuna wale wanasema ni lazima ulipe deni ya Ramadhan kisha ndo ufunge sita, kwa sababu Ramadhan hii ni lazima, ni funga lazima, na kisha sita hii ni funga sunna. Kwa ni lazima itangulizwe faradhi kwanza kisha ndio sunna. Ila jawabu ni kwamba unaweza ukaanza sita kisha ndo ukalipa deni ya Ramadhan. Nao ni kwa sababu funga ya sita muda wake ni kidogo mno, nao ni mwezi wa Shawwal. Hakuna sita baada ya Shawwal. Hata ukiwa ulikuwa na nia ya kufunga sita, ila baada ya kumalizika Shawwal, basi hii fursa ishakupita. Ila deni la Ramadhan unao muda mrefu wa kulipa. Unaweza ukalipa Shawwal au Dhulqaada au Dhulhijja au mwezi mwingine wowote ule. Ila unacholazimika ni usipatwe na Ramadhani ukiwa bado una deni la Ramadhani iliyotangulia. Kwa hiyo deni la Ramadhan unao muda mrefu wa kulipa. Ila kuchelewesha kulipa deni ya Ramadhan hii ni hatari kwako wewe. Kwanza huenda ukaghafilika kulipa hii deni ya Ramadhan mpaka ukapatwa na Ramadhani nyingine. Ama pili, wa matadri nafsu madha taksibu ghadan, nafsi haijui itachuma nini kesho. Kifo kinakuja ghafla. Allahu tabaraka taala hatakuuliza kwa nini haukufunga sita, ila atakuuliza juu ya deni la Ramadhan, kwa nini haukulipa. Kwa hiyo bora zaidi kwako wewe, lipa deni ya Ramadhan kwanza, kisha funga sita kabla Shawwal haijamalizika.